Wajumbe nimewaiteni hapa, wanake kikao hiki hatujafanya siku nyingi kweli. Yani huwa tunatathmini kila baada ya miaka kwenda mbele, basi tunatathmini miezi kama ile ya nyuma bado hatujatathmini, unajua ndio maana mambo yetu yakawa yameyumba. Unajua kampuni yetu hii sasa hivi naona inayumba kweli kweli, yani hata mapato yenyewe faida hatupati, twapata hasara tu kila siku yani. Yaani sijajua tatizo liko wapi, maana yake kila engo yote tumeweka sawa, kila kitu tumeweka sawa na uzalishaji unazalishwa vizuri sana, lakini sasa mafao hatuyaoni, yani hatupati faida kabisa, tunapata hasara. Kuna tatizo gani hasa humu? Maana mimi nasumbuliwa sana na bosi, lakini sasa nitafanyaje mimi kutokana na manager? Sasa inabidi nipate hasara mie, yani nipate lawama. Kwa hiyo nimewaiteni wakuu, jamani, tuwekeni sawa ili tatizo liko wapi? Mbona tunapata hasara kila mwaka kwenye kampuni? Tatizo ni nini hasa?
Hasara inaonekana kubwa sana iliyopatikana, manake ni kweli tunazalisha mzigo mwingi na mzigo unatoka vizuri tu, lakini sasa unaposema masuala ya hasara, mimi hapo ndo nashangaa kwa mimi binafsi, sijajua wenzangu bora. Kwa hiyo hata nikiangalia tena miaka miwili iliyopita tulipata faida nyingi, sasa leo inakuwaje hasara? Au labda kutokana na bidhaa tunazalisha labda watu washazizoea, kwa sababu unajua ukizalisha kitu kimoja kila siku watu washazoea. Labda tubadilishe mazingira au tuangalie tu labda tatizo liko wapi, pengine labda tatizo liko kwenye masuala ya uhasibu, hela zingine inatoka anaipiga chini anachikichia, au labda wateja wamepotea. Hapo ndo kichwa kinaniuma mkubwa.
Ni kweli kabisa kama anavyosema huyu jamaa, yuko sahihi kabisa, kwa sababu hata kama miaka miwili iliyopita hasara hajaonekana, lakini sasa hivi hasara inaonekana. Inaonekania wapi? Lazima tujue hasara ni nini sasa, hasa ni kitu gani kinachosababisha iko kitu, umeona? Lakini vile vile mchango wake ni mzuri huyu, kwa sababu anaposema kama tunazalisha kitu kimoja, lazima tubadilishe aina ya vitu ambavyo tunabadilisha. Pengine ubora vitu vyetu havina sio mzuri sana, ndio maana watu sasa hivi labda hawanunui sana, ndio maana wapata sana. Huwezi kujua pia hiyo tatizo na yenyewe pia changamoto, lazima tuiangalie sana mkuu. Ni kweli kabisa, yuko sahihi jamaa yangu.
Oh, ni sawa sasa. Sasa wazo lenu ni lipi sasa hapo? Tunafanyaje sasa ili tusipate tena hasara mwaka huu? Kama mnavyosema sawa, nimewaelewa kabisa kwamba miaka miwili iliyopita hasara tukupata. Sasa hivi mnataka tufanyaje vile? Mmesema kwamba tubadilishe bidhaa. Sasa tunabadilisha vipi hiyo bidhaa? Kitu gani ambacho sisi tunaweza kubadilisha ili tuanze kupata faida, tusije tukapata hasara kama zamani, tukapata hasara tukashindwa kulipa na hela. Umeona bwana? Kwa sababu hii kampuni inategemea kuuza bidhaa alafu nyie ndio wafanyakazi walipe. Sasa kama tunapata hasara hivi tutawalipa kitu gani? Sasa tunafanyaje? Sawa, hii ndio maana tukaita hapa tukutane ili kila mtu atoe mawazo yake yanahitajika. Mawazo yenu yanahitajika sana sana ili kutanua kampuni yetu hii.
Hapo mkuu, haina njia nyingine. Kuna njia nyepesi sana ambayo hiyo tukifuata hii tutapata faida kubwa sana, hatutapata hasara mpaka kuna kufa sisi wenyewe na kampuni pia inakufa moja kwa moja. Umeona bwana, hautasikia hasara wala nini, mwanzo mwisho, yani faida tu, faida, chekwa chekwa. Kwa sababu hiyo bwana, kwa sababu kila siku watu lazima wanywe, kila siku watu lazima wanywe wafurahie. Hii kampuni tubadilishe, tuweke kampuni ya pombe, tuzalishe pombe, kwa sababu pombe ndio taifa inapenda pombe, ndio watu wanakunywa kweli, yani vijana wengi wanakunywa pombe, wazee, hata watoto wa sasa hivi. Kwa hiyo tukizalisha pombe hapa, tutapiga hela wewe, hiyo ndio uhakika.
Sikiliza bwana, sikiliza nikwambie haki ya Mungu vile. Mie na tabia nzuri kweli kweli, lakini wewe ndio unataka kunionyesha tabia mbaya hivyo. Hebu niambie kwanza washukia wapi bwana? Mimi nazunguluka tu, nazunguluka tu, ujue kama mie wachoka. Mie nachoka kweli kweli, yani kuendesha ile gari. Niambie bwana washuka wapi? Naona nazunguluka tu Mwananyamala yote nazunguluka, Kinondoni nazunguluka, sasa hivi twaenda Temeke hivi. Hata sijui wapi washukia, na hata hilo hela yenyewe hujanigaia bwana wewe bwana. Tusisumbuane Bwana, hii kazi ujue, hii kazi inalisha familia ujue, na ndugu anitegemea.
We nini? Mbona mwoga wewe? Kwani nini? Kwani hela kitu gani? Mimi sina kupa hela. Kwani nimekwambia nini bwana? We twende tu, mimi nitakwambia nashuka wapi. We nini wewe? We sina nini taxi hapa. Sasa shida yako nini? Kama taxi shida yako nini sasa? Shida yako si ulipwe au? Usitake kujua mimi naenda wapi. We twenzetu tu, twenzetu tu. Sija
Kutoka hapo Temeke nipeleke Tandika Mikocheni kote huko, ushanielewa?
Wewe twenzetu, shida yako si hela, mimi hela nakupa wewe. We vipi?
Akia Mungu wala, yani Mwarabu mie nimeshaingia mkenge yani. Yani abilia wengi nawapakiza, lakini abilia wewe moto. Yani abilia wewe hatari kabisa akia Mungu. Wewe ni wewe bora hata ushuke, hata ila yako mimi hata sitaki. Yani nasimamisha taxi hapa ushuke bwana. Mimi siwezi kuhangaika hangaika muda wote ile. Hata ila yangu yenyewe hujanigaia kwanza mpaka sasa hivi. Nigaie hela nikuzungulushe. Kwanza nikuzungulushe wewe unanipa hela gani? Shilingi ngapi utanigaia hasa wewe? Mimi nishachoka bwana kuendesha gari muda wote. Abilia wewe mmoja tu mpaka saa hizi saa 10 hii enda saa 12 jioni hii bwana. Nimeshachoka, twazunguluka tu mwisho mwanzo mwisho mwanzo mwisho. Mimi nishatoka bwana, nishachoka bwana. Mimi nasimamisha taxi hapa, ushuke zako bwana. Hata hiyo hela yenyewe sitaki tena, ondoka nayo bwana. Sikutaki tena, na kuanzia leo usipakie tena hii taxi.
We mjinga, ole wako ushuke, ole wako ushuke, simamisha gari uone nitakachokifanya na kunyonga. We mjinga nini? Nyinyi mnafanya mnakaa kama mnajifanya mataksi nini, mnatupeleka peleka sana. Nakwambiaje sasa leo umeingia choo cha kike nakwambia. Sikupi shilingi 10 na hapa tutatembea mpaka jioni, yani mpaka saa 1 usiku ndo nakuacha. Ole wako usimamishe mshamba na kupiga ngumi mara tatu, yani una dedi hapo hapo yani.